Jitihada za kuongeza chachu katika sanaa ya filamu hapa Tanzania, Serengeti Films leo hii wametangaza kuanzishwa kwa tuzo za filamu za Serengeti, tuzo ambazo zimeanzishwa kwa lengo la kuongeza hamasa na kukuza ajira na viwango vya kazi za filamu na wasanii Tanzania. Katika mkutano wa kutambulisha tuzo hizi kwa waandishi wa habari leo, mratibu wa shughuli nzima Bwana Wilson Makubi amewataka Watanzania kufahamu juu ya ujio wa tuzo hizi na madhumuni na umuhimu wake katika soko la filamu.
Sisi tumefikiria madhumuni machache yafuatayo. La kwanza, tukasema kwamba kuwepo na hizi tuzo ili kukuza hamasa kwa wasanii wa filamu hapa Tanzania, kwa sababu wasanii wenyewe wanafanya kazi kwa kujituma wao kama wao, lakini pia ni kuongeza ajira kwa wasanii ambao wamekata tamaa, kwa sababu hakuna motisha inayowafanya waendelee kuwepo kutokana na changamoto zilizopo. Lakini
Vipengele vitakavyowaniwa katika tuzo hizi ni pamoja na muigizaji bora wa kiume na kike, mwongozaji bora, filamu bora, mhariri bora, mchekeshaji bora wa kiume na wa kike na msanii chipukizi bora kati ya vingine. Na Bwana Makubi pia ameelezea juu ya kuanza kwa tuzo hizi.
matarajio yetu ni kwamba ni mwaka huu mwezi wa 10 Serengeti Film Awards zianze kufanya kazi, na mchakato wa kwenda kwenye hatua ya ushiriki na hata kufikia eneo la ushindi mwezi wa 10 utaanza mwezi wa 8 rasmi, Mungu akitujalia na uhai na salama.
Mungu nijalie demu mpenda pesa, kila siku nipigane kuwa bagresa, asinipende mimi apende Verosa, wanaomegewa wengi ndo kitu amekosa.
Rapa wa muziki wa kizazi kipya kutoka kundi la Weusi Nikki wa Pili leo hii ameshiriki katika Kikaangoni Live ya ukurasa wa Facebook wa EastAfricaTV na kujibu maswali mengi ambayo wadau na mashabiki wake walikuwa na kiu ya kupata majibu yake. Nikki ambaye ni muumini wa sera za kujiajiri ametumia muda wa saa 2 kujibu maswali ambayo pia mengine yamekuwa ni msaada kwa kuonyesha njia kwa wale wote wanaomfuatilia katika harakati zake za kila siku za kimaisha. E-Newz tulipata fursa ya kuongea na Nikki baada ya zoezi la Kikaangoni Live na kufunguka hivi.
Ni zoezi la kipekee kwa sababu kwanza maswali zaidi ya 1000, kitu ambacho sikutegemea. Alafu pia ni maswali ambayo yamegawanyika, kuna maswali yanahusu weusi, kuna maswali ya Nikki, kuna maswali ya kifamilia, maswali ya kielimu na maswali ya mambo mengine ya kimaisha. Swali lilonifurahisha nimeona watu wengi wanauliza, yaani wanahimiza sisi kwenda nje ya mipaka, kujitangaza Kiafrika, kiulimwengu. Kwa hiyo na pia nimeona maswali mengi ya watu wanauliza wafanye nini ili waweze kufanikiwa kisanaa na kishule pia. Kwa hiyo ndio maswali ambayo nimeona mazuri, na maswali mengine pia mengi yamekuwa kuhusiana na kundi la weusi na kazi zetu kwa ujumla.
I need work, I repeat, I need work. My niggas go berserk when the drought come get murked. When no money come.
Rapper 50 Cent ameendelea kuonyesha hasira zake dhidi ya mzazi mwenzake Shaniqua Tompkins ambaye hawapo katika maelewano mazuri kiasi cha kusambaza ujumbe kupitia mtandao wa Instagram. Wawili hao hawakuweza kudumu vizuri ndani ya mahusiano yao kwa muda mrefu. Wamekuwa katika ugomvi kiasi cha rapa huyo kutoweza kuhudhuria sherehe za mahafali za shule ya mwanaye huyo Marquise Jackson. Baada ya kuvumilia kwa muda mrefu, rapa 50 Cent ameona sasa ni bora ashirikishe hasira zake kupitia mtandao huo wa kijamii.
Kubadili hizi mboga mbili tutabu kwa Mswahili, mganga ana mashairi jomba ni bure kupiga ramli, flow weusi ni mbele, kanzu tobo kapele, asiri ndani ya nyumba baby you know what it is, hala Channel 5.
Hala 5. Okay, Isega Hamis kutoka Wabishi Camp Mbeya, salamu zangu kwa Petro Sanga, Victor Nyangalima, James Mligo, Joseph Mtweve, Maria Mgwama. Ujumbe, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Mwingine anasema hi, it's me Bivax the Prince, hala kwa Mlewa, Sebastian Anselim, Uncle Dongo, Imam Sumba na machizo wangu wote niliomaliza nao Lomwe Secondary School 2011. E-Newz anasema ni shida. Aquino Msombwe wa Uyole Mbeya, hala kwa wanafunzi wote wa chuo cha kilimo Uyole Mbeya, wanafunzi wa Teku na Mzumbe. Ujumbe, usiishie kuota ndoto za mafanikio na kulala usingizi. Amka sasa na uanze kufanyia kazi ndoto zako kungali mapema. Okay, hizo ndio Hala 5. Tafadhali endelea kututumia picha safi ya Hala 5 ukiwa umeonyesha vidole vitano ishara ya Hala 5, na ututumie kupitia barua pepe yetu ya enews@eatv.tv.
Pia video safi kabisa fupi ya burudani tutairusha hapa hapa EastAfricaTV, na kuacha na video hiyo hapo ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald, kwa heri kwa leo.
Hey yo, this is Dominic Deli for right here on EastAfricaTV with my friends, my fans all around came here today. Okay, keep it real, you're watching E-Newz, niko na washikaji. Burudani ni? Yeah, Hala 5. Keep it loud, keep it real, enjoy yourselves. Keep watching. Don't move.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.